Zile taratibu, tumesali, tumeabudu kila siku, lakini haliko badiliko. Siku nilipokutana na Yesu, alileta badiliko maishani mwangu, alileta ujasiri maishani mwangu, ameleta badiliko maishani mwako, amefanya mambo ya tofauti. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Yaani anakuona hata ukiwa na huzuni ya moyo, anaangalia. Wakati fulani unakuta yuko tu ndani huku ndani yako, unashangaa ni machozi tu yanatoka, maneno yanakuwa ni mazito kutoka, lakini Roho Mtakatifu amegusa moyo, unakuwa kama umelemewa, labda umebeba kitu kizito. Ni kweli kiko kizito, kutamka haiwezekani, ila anaachilia machozi ili moyo upate kuwa mwepesi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mchungaji Mayala akafundisha somo la Roho Mtakatifu. Babu mmoja akajaonekana kanisani. Mjukuu wake anaulizwa, vipi babu leo? Anasema roho kanjia vibaya leo, roho kamlemea leo. Jamani, Roho Mtakatifu akitulemea tunakuja kanisani, tunakuja kukusanyika, tunakuja kukaa pamoja, tunakuja, yani anasema, yani mtu huyu anajijenga, lakini pia yako mahitaji ambayo mtu mwingine hawezi kuyagusa, hata ya wengine Roho Mtakatifu anayagusa kupitia mtu mmoja ambaye amejaa Roho, akiomba kwa Roho. Hebu tujifunze, tujitahidi. Jambo hili si rahisi, litafute kwa bidii. Jamani, Bwana asifiwe. Na kazi ya kuomba ina vita kuliko kitu kingine. Ina vita kuliko kitu kingine. Bora ukapewe shamba la eka moja, utapanga nitalima leo, nitalima kesho, siku ya tano nitakuwa nimemaliza. Lakini sio maombi. Yaani unaweza ukaanza kuomba mtu kagonga nje. Na ukisema nimejifungia, wanasema ni wa muhimu sana, hajawahi kuja. Tena katoka Mbagala au katoka Chamanzi. Chanika. Mtu kafunga safari ametoka Chanika. Umejifungia unasema mimi leo na Bwana mpaka kieleweke. Unasema, lakini Mungu amesema tuwe na huruma. Ngoja nitoke, tayari kashakupata. Yaani adui kashakupata, amekatisha kile kilichokuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo maombi yana vita sio kidogo. Umejifungia unataka kuomba, watoto kama ni madogo wadogo, unashangaa masufuria yanapigana huko. Jamani, wamemwaga nini tena jikoni? Ushakurupuka umeacha. Roho anakaa hapo. Ashatawanyika. Una ukumkusanya tena sasa shughuli. Mungu atusaidie. Bwana atusaidie. Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Mwambie jirani yako. Sema kwa sauti. Maombi ya akili unajua tunaombea wapi saa nyingine? Yaani unafika kazini unakuta yani pamekaa saa nyingine umechelewa. Ndio pale sasa uhitaji yani kutafakari. Bwana Yesu naomba tu. Yaani huku unasogeza viti unaweka vizuri. Huku unaomba. Lakini maombi ni pale umewahi, umekaa vizuri, umefika unamwambia Bwana ninakushukuru. Asante kwa ofisi nzuri. Asante kwa wafanyakazi wenzangu. Asante kwa bosi wangu. Hata kama ni mkorofi, lakini umejaa roho unabubujika. Hasikii ukilitaja jina lake, ila Roho Mtakatifu anakwenda kuvunja vunja kila fitina na kila uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Ngome zinaanguka katika ulimwengu wa roho na wewe unakuwa salama. Jamani, asifiwe Yesu. Haleluya. Kuomba kwa roho hatuwezi kushinda mazingira tulionayo. Asubuhi nikakwambia, unaonaje mtu yani wewe uko rohoni wala hujui, na ukisha umejaa roho unaona aliyekuwa pengine anawaza mabaya juu yako akikuona anapita njia nyingine. Nikaambia wiki iliyopita ile tuko hapo, tuko na vijana tunaangalia mtu mmoja anakuja, wewe 93 nimefika Kibamba jamani. Ndani ananyonya. Alafu anakuja anajitambulisha, hivi mimi mnanifahamu? Sio kwa kutania. Mimi mnanifahamu? Ndio fulani. Hapo ndio nyumbani. Sasa ameona, anaona nini? Amekutana na Mfalme Yesu. Amekutana na uwepo wa Bwana. Amekutana na mazingira mengine. Alifikiri ni pale alipopazoea. Bwana ametufunika kwa namna nyingine. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana akikufunika, yani hujawahi kujikuta yani unamwamkia mtu mzima alafu saa hiyo unasema marahaba. Wewe ndio ulikuwa unamwamkia, alafu ghafla unaita marahaba. Imewahi kukukuta hiyo? Imewahi kukukuta? Sio ulimi umekosea. Yaani wewe ni mkubwa. Yaani Umeshamsalimia shikamoo, anasema anaitika marahaba na unasema marahaba. Watoto simeona wanavyojifunza kusalimia. Ameshaona kwamba akisalimiwa anasalimia, yeye ndo anawahi, ukimwambia anasema marahaba. Lakini sisi ni watoto wa Mungu, tumebeba uungu ndani yetu, Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo kila ambacho kinazunguka na wewe katika ulimwengu wa roho, Bwana anakuinua, unakuwa mtu wa tofauti. Bwana anakung'arisha, unakuwa mtu wa tofauti. Mwambie Bwana, nipake mafuta Roho yako Mtakatifu, ili nikitokea mahali watu waulizane, ni yule yule wa jana na nguo ulivaa ile ile, wanaona umevaa nguo nyingine. Jamani, haleluya, haleluya. Siku moja nikiwa nimejaa roho, nimeenda kutembelea mshirika, tena kanguo kenyewe nilipewa zawadi, nimepewa, nilikuwa tu maisha duni yako kawaida. Nimeenda kwenye kongamano la wanawake, kiongozi mmoja kanipa, nikaenda kupunguza kwa fundi nikavaa. Siku hiyo nimeenda kutembelea mgonjwa, tena nyumba ya afande. Ninaenda sasa, nikaenda pale, hodi jamani, hodi, wakaanza kupigana ndani. Angalia sasa, watu wa kodi ya majengo wamekuja. Mimi nilikwambia ukalipe, mbona hujalipa? Haya sasa toka kamwangalie, afisa yuko nje, afisa yuko nje. Tena bora ningekuwa na mwili kama huu, nilikuwa mwembamba tu wa kawaida. Wanagombana ndani. Angalia afisa wa kodi ya majengo, sijui nani huyo, wanagombana. Mwanamke, nenda, nenda toka wewe. Afande naye anamwambia mke wake, nenda wewe ndio kaongee naye. Mwisho nikaona dakika zinaenda, nikamwambia jamani, mimi sio afisa wa majengo, mimi nimekuja kuona mgonjwa, nifungulieni mlango. Ndio wanahema wanafungua mlango. Uwepo wa Bwana ulikuwa juu yangu. Uwepo wa Bwana ukiwa juu yako anabadilisha mazingira. Jamani, haleluya, haleluya. Tutaomba kwa roho, tutaomba kwa akili. Mwambie jirani, tutaomba kwa roho, tutaomba kwa akili. Bwana anakufunika kwa namna ya ajabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikubali kuishi namna hiyo, hatutapishana na baraka za Mungu. Hatutahitaji kitu kwa nguvu. Bwana ataweka ulaini sawa na udongo na ulima wakati wa masika. Jembe linaenda bila shida. Leo nikitaka muhogo mpaka niende na ndoo ya maji nimwagilie ndio niling'oe lile shina nipate muhogo. Maana ardhi ni kavu. Ndivyo ilivyo moyo ambao Roho Mtakatifu hajaingia, au maombi ya kuomba mwenyewe kwa kutumia akili, unakuwa mkavu na unachoka kwa haraka. Tena unasema kwa nini mchungaji asimalize ibada kwa haraka? Maana tumechoka, twende tukale. Lakini nasema hivi, Roho Mtakatifu tukiomba tukiwa pamoja naye ni msaada wa karibu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa rohoni na mimi nakwambia, hata ulikuwa unachumbia kila ukienda unamwambia dada nakupenda. Mimi nikupende wewe? Mimi siwezi. Sikujaa roho. Jaa roho. Vaa nguo yako ile ile nzuri, fua, piga pasi, alafu siku unaenda unamwambia dada nakupenda. Mimi nataka kuishi na wewe. Shangaa sema, wacha tuombe kaka. Acha tuombe, nipe muda. Maana umebeba uwepo wa Bwana. Siku ya siku unashangaa, nimekubali, taratibu basi tuzifuate. Jamani, unajisikiaje? Lakini saa nyingine tumeenda wenyewe wakavu, Yesu yuko mbali, Roho yuko mbali, ukienda tu ukuta umegonga, unarudi na ngeo. Yaani kanisa kila ninayemchumbia hataki, kila ninayemgusa yani mimi sijui nikoje, ngoja niondoke, labda niende Mikocheni B. Jaribu hujalishinda. Kaa hapa. Kutana na muujiza wako mahali hapa. Jaa Roho. Usibahatishe. Bwana Yesu asifiwe. Jaa Roho. Tumeelewana? Ukijaa Roho, yani vile vifungo vinafunguka yani kabisa. Yani mtu mwingine, unajua, ngoja nikwambie, ukiwa mwilini unaanza kumwangalia kama ni kijana au dada, unaanza kufananisha hivi, kama yeye ana sura ya namna hii, bibi yake yukoje? Yani hujamuona, unaanza kumfukua bibi makaburini. Ina maana na huyu nikimuoa atakuwa kama sura ya bibi yake. Wewe ushindwe kwa jina la Yesu. Unaenda kufukua mizimu. Tukiokoka Yesu anatutakasa. Mikunjo haiji kwa haraka. Hatuna visirani. Hatususi ovyo ovyo. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Haleluya. Amen.
Yaani ukiwa mwilini utakaguliwa, yani utakaguliwa. Yaani mtu mwingine anakuja anakuja kugundua baadaye. Ngoja nikwambie, nikuchekeshe kwa mfano wangu. Nikitoa mfano kwako utakasirika bure. Sasa wakati nimeoana na mchungaji Mayala, siku moja ananiambia, mke wangu kumbe na kamguu kadogo namna hiyo. Na mwambia ulikuwa hujakaona? Ndio kalivyo hivi hivi, navaa namba 37. Akabaki anashangaa. Uwepo wa Bwana ulikuwa mwingi wakati ananitafuta, hajaona hata kamguu kama ni kadogo, akaona ni ule mguu mzuri. Haleluya. Haleluya. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa mwilini uchambuzi ni mwingi. Hebu turudi rohoni. Mtu wa Mungu, tuko pamoja? Tuko pamoja? Unanielewa? Mungu ni roho. Wamwabudu halisi wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Maanake kujitenga na uongo. Vaa kweli ya Mungu ndani yako. Vaa uwepo wa Mungu, hautakuwa wa kawaida. Jamani, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mwimbaji akasema nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda mambo makuu moyoni mwangu. Yaani nikianza kusimulia habari za roho, nasahau hata shida za dunia, nasahau kama niko duniani, naona kama ninapita angani, naona kama ninapita juu, sijapanda ndege, naona niko kwenye ndege, maana mfalme yuko ndani yangu. Haleluya. Acha kuishi mwilini kila siku. Amua kutoka. Soma Yohana 4:24. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa tunaongelea kipande cha kwanza cha shukurani. Paulo anamshukuru Mungu, anasema kutoa shukurani kwa namna hii, kwa kutumia karama ya lugha, ni bora kuliko kitu chochote ambacho akili yetu ya kibinadamu ingeweza kufikiri au kusema. Inavunja na kupita vizuizi vyetu na huduma kwa Mungu kwa Roho Mtakatifu. Inavunja Roho wa Mungu. Yaani unapomshukuru kwa roho unashangaa. Yaani unaponena kwa lugha unashangaa kama hakuna kitu kingine kinachokusumbua. Hata kama una watoto unahisi kama huna watoto, unakuja kukumbuka baadaye umemaliza ndio unasema kumbe watoto wanahitaji kula. Kwa hiyo umejaa roho. Twende tena katika hapa, nimepaongea sana. Soma katika Wakorintho wa kwanza 14:15. Hapo sitakaa sana, lakini hebu omba, soma hapo.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Amen. Nitaomba kwa, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili. Hujawahi kuomba na nyimbo zinakuja? Yaani unashangaa wimbo unakuja. Unauimba, unauimba, lakini maneno kuyaandika hujui yanaimbwaje, ila tuni imekuja moyoni. Roho amepata nafasi. Roho Mtakatifu amechukua nafasi. Kwa hiyo kaa kwa umakini. Na unapokuwa katika hali na namna hiyo, Mungu anafunua vitu vingine ambavyo ungetumia akili yako vingeleta ugomvi, lakini anaondoa migogoro na kufanya njia iwe nyeupe. Jamani, tunaelewana? Ni muhimu sana. Hapo sikai sana kwa sababu soma Warumi 8:26 na 27. Hata hapo nimepesha pasema, nitakimbia kwa haraka.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu. Kumbe tunao udhaifu. Yaani kushindwa, unapoona unafika mahali uko udhaifu kwa sababu ni mwili huo. Sehemu nyingine anasema roho ilazi lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Unakuta umetembea umechoka, Roho Mtakatifu anakuambia uinuke uombe. Mwili umechoka hautaki. Unasema basi acha tu, Mungu unaniona. Hata hapa kitandani, Bwana niguse. Unashangaa ukiwa umeendelea hivyo, saa nyingine ameshakuinua, umepata nguvu. Roho anahuisha, anaondoa ile hali ya kuchoka. Kwa hiyo tuna Udhaifu, lakini hatujui kuomba ipasavyo. Ndio maana tunahitaji kuomba kwa Roho. Roho Mtakatifu anaamua kuingilia kati, anatuombea kwa namna ya ajabu, kwa namna isiyowezekana kutamkwa. Jamani, tumeelewana? Tumeelewana? Wangapi wanatamani waombe na Roho Mtakatifu akiwa ndani yao, akiwaongoza? Ni jambo la msingi sana. Ukristo wetu utakuwa ni wa tofauti. Wale watu wa kwanza, kanisa la kwanza, waliitwa watu wa njia ile kwa sababu waliandamana na Yesu siku zote. Yesu alikuwa akipita katika njia, miji na vijiji. Tunaona kina Bartimayo wanapokea miujiza, walikuwa wapofu muda mrefu wasipate majibu, lakini Yesu anatembea, wakasema watu wa njia ile, maana walifuatana na Yesu njiani. Kwa hiyo ni muhimu kujaa Roho wa Mungu. Soma Yuda 1:20. Ehe. Amen. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu. Sijui kama unaelewa imani yetu ni takatifu. Imani uliyopokea kutoka kwa Mungu ni takatifu. Biblia inasema katika ile Wakorintho wa kwanza 5:17 anasema 10:17 anasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo imani tulionayo ni takatifu. Sasa baada ya kuipokea hiyo, anasema iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Imani yetu ni takatifu. Sasa ukijichafua usiseme mimi kwenye imani hii yani nipo tu. Imani uliyoipokea ni takatifu. Ukienda ukaichanganya umeichafua. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuombe katika Roho Mtakatifu. Tujazwe, tuongozwe na yeye. Lakini pia kuomba kwa Roho ni chanzo cha kuburudika na kupata raha. Yaani kuomba kwa Roho jamani kuna raha yake. Ukiomba kwa Roho hata umegaragara hapa chini husikii, ila ukiwa mwilini unasema kwa kweli nguo yangu ni safi, nimepiga pasi, sijui nimefanyaje, sijui nifanyeje na nini. Asubuhi nimewaambia hivi, mimi nashindwa kupaka makeup. Wakisema waninunulie makeup, nalia saa zote, majasho yananitoka saa zote. Sasa makeup nitashindwa, itaniwekea mipaka. We paka ukiweza, ila mimi inanishinda. Najikuta mpaka imefika mchana haipo, sijui nilipaka ilikuwa nyekundu au ilikuwa ya rangi gani. Maana yake niko kwenye kazi, niko na Roho Mtakatifu na muhitaji, siwezi kuyazuia machozi. Jamani, Bwana asifiwe. Machozi yanakuja tu, mambo makubwa ambayo Yesu ametenda. Kwanza nikijiangalia, kwa nini nitafakari mbali sana? Nikianza kuangalia nasema wajane wako wangapi na wanatembea wanahangaika huko. Mungu, mimi kila siku unanisaidia. Nikiamka watu wanakuja wanasema tena wakija siku hizi nawaambiaje? Utasikia mama, tulikuwa tunamuulizia mchungaji. Namwambia kabla sijafikisha hitaji lako kwa mchungaji, ulikuwa na shida gani? Naomba nikusikilize. Hawajui kama mchungaji mara hayupo. Wanasema samani mama, tulikuwa na shida. Wewe ndio unakaa hapa. Naambia nilikuwa na shida ya kumuona mchungaji. Anasema sawa kabisa, naomba nikusikilize kabla sijapeleka hitaji lako kwa mchungaji. Ananisimulia na alafu naita watu wengine, njooni sasa, hii shida yako ni ndogo, tutaomba, alafu tampa mchungaji taarifa. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu, anatupa na hekima. Maana amekuja na kuona ni mwanamke tu, saa nyingine ananikuta nasugua masufuria. Sasa nikianza kusema mimi mchungaji, mchungaji mara alikuwa anafyeka michongoma, amevaa pensi, alafu ni mwembamba. Wanakuja anasema kijana, tunaomba tupeleke kwa mchungaji. Anasema haya, ngoja niwapeleke. Anafika ndani, anachukua suruali, anavaa na shati lingine zuri. Karibu. Kijana, acha utani, tunamtafuta mchungaji. Karibu mzee, nikusikilize. Sasa akianza kuongea naye ndio anaanza inaonekana labda ndio mchungaji mwenyewe. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu anaondoa majivuno, anaondoa kupandisha mabega kwamba mimi hawanijui KCC, mimi ndio mchungaji. Tunaye mchungaji mwema Yesu Kristo. Tunanyenyekea kwake, ametupaka mafuta. Kwa hiyo haijalishi, Biblia inatosha peke yake, inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Wasipokupa heshima unaanza kulia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu Biblia inasemaje? Ishara hizi zitaandamana na hao wafanye nini? Wamwaminio.
Kwa jina langu watafanya nini? Watatoa pepo, watapoza wagonjwa. Sasa unachotaka ni nini hasa mtu wa Mungu? Jaa Roho. Jaa Roho. Jaa Roho mtu wa Bwana. Unaweza ukaugua mambo ya ajabu sana. Mimi nimekuja hapa, hawajanipokea hata mkoba, hawajui kama mimi ni mchungaji. Mimi hapa sijui wamefanyaje. Twende mbinguni, jaa Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote tukijaa Roho atajifunua kwetu kwamba unajua unatakiwa ufanye 1 2 3. Unajua ufanye 1 2 3. Yani hapa mfano nikaanza kusema, yani nyie wapendwa, hamtembelei hata mchungaji, hamleti hata chakula. Yaani unaondoka hapo umejikwaa, lakini ukijaa Roho, hey, unasema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema na mimi. Hivi kweli nina huduma gani humu kanisani? Tuko wengi, lakini mimi umenipa huduma gani? Si unajua hapo anakuhudumia kwa upole. Sasa nikisema si nitakukwaza bure. Yesu ndo kakuleta hapa. Hii kazi tunafanya kwa imani. Hata nikiamka asubuhi sijui nani atakuja. Nafuta kiti hapa naambia Roho Mtakatifu, wewe unajua wa kuwavuta wakuja leo ibadani. Wewe unawajua. Mungu amekuleta. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mheshimiwa mtumishi. Sema mimi mheshimiwa. Nimebarikiwa na Bwana. Lakini mzee wangu usije ukanipiga mawe. Shughuli yao ya huko serikalini. Lakini nazungumza habari za mbinguni, habari za kujaa Roho. Yani kabisa jamani, Bwana asifiwe. Naheshimu nafasi za kazi. Sawa Mtu mmoja alialikwa kwenye harambee kanisa moja. Sasa waimbaji wakaimba nani mwanaume kama Yesu. Akakwazika kiongozi mmoja. Yaani mimi niliyokuja hapa mmenialika, ina maana mimi mwanamke? Yesu ndio mwanaume peke yake. Unajua watu wakisikia jina Yesu, wale wale waliosema mwana wa seremala wanamuona wa kawaida tu. Mimi nakwambia kama mayesu wako wengi, lakini Yesu wa Nazareth aliyekufa, akafufuka, akashinda kifo, akapaa yuko mbinguni, ni wa kipekee. Haleluya. Haleluya. Hata ukimwita Yesu kama hajaokoka atarewa tu, ataenda kwenye kilabu. Jina umempa Yesu. Yesu ana sifa. Ametoka mbinguni, amekuja kwa ajili yangu. Mbinguni malaika wote wakanyamaza kimya. Ni mtume nani aenda kamuokoe mwanadamu aliyepotea? Peke yake akasema nitume mimi Bwana. Uje uingie kwenye tumbo la mwanamke, tena mdada. Na dada mwenyewe anashtuka. Si ameshaambiwa historia? Watoto wanapatikanaje? Anaambiwa utakuwa mjamzito. Inawezekanaje jambo hili? Leo ukitokea tutakushangaa. Yaani tutaenda kwa wanasayansi wote. Haitokei kwanza, ameshaziba. Mlango huo umefungwa. Usije ukasubutu kutudanganya. Amina. Amina, jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome katika Isaya 28. Tunapata burudani tunapokuwa kwa Yesu au tunapoomba katika Roho, lakini pia tunapata raha. Soma katika Isaya 28 mstari wa 11 na wa 12.
La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika.
Ndiyo. Mhm. Mm. Mm. Amen. Mm.
Lakini hawa hawakutaka kusikia.
Amen. Anasema la, bali kwa midomo watu wageni wa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao waliwaambia hii ndiyo raha yenu, mpeni yeye aliyechoka. Bila Roho Mtakatifu tunachoka. Huku ndiko kuburudika. Jamani, kuna burudani kukaa katika Roho. Kwa hiyo usikae kinyonge. Mimi nashangaga watu ukienda kwenye harusi, yani hakuna anayekuwa amechoka, mpaka wabibi kabisa na wenyewe wanacheza step. Kwa nini kwa Mungu tumechoka? Kwenye harusi mimi naangaliaga sana wabibi wanacheza, yani na hachoki, anatoka hapo yuko na nguvu zote. Sasa harusi ya mwanakondoo ni zaidi. Jamani, haleluya. Mungu awabariki wapigaji wa vyombo leo. Nimejisikia vizuri. Yaani sifa imepaa mpaka unasikia, yani jamani, mimi sielewi, pengine shida. Nimejisikia vizuri.
Kwa kweli mmefanya vizuri sana. Soda baadaye mtapata. Sasa ukifanya vema si unalipwa hapa hapa benki, yani hapa hapa kwanza, kule uzima wa milele. Ukifanya vema hapa hapa, Bwana hali cha mtu. Raha na burudani. Kwenye mziki kuna raha na burudani. Na tunacheza mziki ambao hatutoki na ngeo kwamba huyu kanikanyaga sijui kafanyaje. Tuna akili timamu na roho amejaa. Sasa wewe unachelewa wapi mtu wa Mungu? Unachezaga wapi? Unacheza wapi? Mdundiko uchezi, mchiriku uchezi, singeli huchezi. Sasa ya Yesu nayo uchezi. Bwana tusaidie. Jaa Roho. Amina. Asante sana. Niliwaambia nilimkataa mchumba ambaye alikuwa hapendi kuimba kwenye ibada. Alikuwa tu yuko mzuri, lakini kwenye ibada wakianza sifa, yeye ndo anafungua Biblia. Sasa nikasema Hey. Alafu alikuwa mtumishi, nikasema Mungu, sasa hawa washirika tutaimba kweli? Nikamwambia asante sana kaka, Mungu akubariki wewe na amani. Aliumwa siku tatu, alafu watu hawajui kilichomkuta, wakaandika na kwenye maombi chepo. Sasa tumuombee kaka fulani anaumwa sana. Mimi naomba huku nacheka sasa, kwanza naomba nini? Kesi unaijua unaomba jamani, kweli vinaombeka? Watu wamezama wanaomba Bwana mponye. Guse Bwana mtumishi wako. Kumbe gajeruhiwa na jibu la hapana. Angejaa roho angepata. Jamani Bwana asifiwe. Yaani mimi jamani niwaambie ule kweli. Hata kukasirika bila sababu napataga shida. Nimeishi na mchungaji Mayala. Hata nikiona sijui kanifanyaje, labda nimejisikia vibaya. Sasa nanuna. Alafu nikienda jikoni nikikaa kama nusu saa hivi, sasa hivi si ningekuwa nimeshacheka. Sasa kilichonifanya nikasirike nini? Najihukumu peke yangu. Sasa si ningekuwa nimeshacheka. Baadaye natoka natembea tembea, alafu nikirudi, baba za muda. Ili mradi nipate furaha. Sasa jamani, unaishi kama kituo cha polisi. Uko maabusu. Bwana tusaidie. Roho Mtakatifu anaondoa hata vitu vyote vya kukasirika bila sababu. Anasema huku ndani hivi, kwani umekasirika lakini? Wewe hujawahi kukosea? Unajikuta umekosea tena mengi. Mungu linisamehe. Yaani kama ningekuwa napanga kama michicha magunia angejaa. Ametusamehe mengi. Msamehe na jirani yako. Roho Mtakatifu atakusaidia kusamehe. Amen. Lakini pia hicho kipengele anazungumza mwalimu, anasema kuzungumza na Mungu kwa lugha mpya ni uzoefu na kupumzika na kuburudishwa mno. Mwili na akili vinaweza kupumzika kabisa. Hatuhitaji kufikiri tutasema nini baadaye au jinsi ya kukisema. Roho hutiririka kupitia sisi kwa mazungumzo kamili na Baba, na tunapokea faida yake, mazungumzo mazuri na dawa ya kutia afya na nguvu roho na nafsi na mwili. Kumbe tunapokuwa tuko rohoni tunaweza kupumzisha akili zetu, lakini tunapata hali ya mtiririko usio wa kawaida kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe anaachilia vitu. Amen. Lakini pia kuomba kwa Roho ni huduma ya sifa na ibada kwa Mungu. Kuomba kwa Roho ni huduma ya sifa na ibada kwa Mungu. Hebu tuangalie maneno ya Mungu, Matendo ya Mitume 2:11. Ndiyo. Amen. Amina, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaambiwa Wakrete na Waarabu wakasikia watu ambao wale walikuwa wanaongea haikuwa lugha yao, lakini wakashangaa.
Matendo makuu ya Mungu yaliyokuwa yanazungumzwa mahali pale. Kwa namna nyingine Roho Mtakatifu alivuna watu. Na baada ya pale ndio maana tunamuona Petro akasimama kwa ujasiri akasema, hapana, hii ni saa 3 asubuhi, watu hawa hawajalewa ama hatujalewa, ila tumejaa Roho Mtakatifu. Anasema tufanye nini bwana zangu? Anasema mkiamini nyie na watoto wenu mtapokea kipawa hiki. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kuishi maisha ya kawaida. Lakini Efeso 5:19. Amen. Tukisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni ambazo Roho huzitoa. Roho Mtakatifu kama nilivyosema huleta nyimbo wakati wa maombi, wakati umejaa Roho. Kuna wakati analeta tu wimbo, unauimba na baada ya pale unashangaa, hey, hata umeenda wapi ule wimbo? Lakini Roho Mtakatifu alikuwa kazini, alitamani kukufanya ujisikie vizuri. Lakini mara nyingi tunaposema kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuza kazi za Mungu za ajabu kupitia sisi. Ni heshima na furaha ya jinsi gani kama kwa kuwa anatumia midomo yetu kusema sifa kuu namna hiyo kwa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake, wakati tunapoomba anasema kazi kubwa za Mungu na kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu. Ndio maana wakati wa sifa hatutamani mtu abaki nyuma. Roho Mtakatifu akiingia mahali hapa moto unawaka, utukufu wa Mungu unakuwa ni mkubwa mno. Yaani unahudumiwa mpaka unashangaa, lakini bado mtu anabaki anashangaa, haelewi. Hebu tujae Roho. Tujae Roho watu wa Mungu. Tumpende Yesu. Tumtumikie kwa furaha. Tupate raha, burudani maishani mwetu. Lakini siku moja twende mbinguni pasipo mashaka. Unajua ukikaa vibaya unasema, unaanza kuwaza Yesu akirudi kweli na anaondoka. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Hizi ni nyakati za mwisho. Saa za lala salama. Usikae kwa hasara. Naomba tusimame.